Ya wilaya. Mashindano ya UMITASHUMTA mwaka huu yanafanyikia Mtwara kitaifa, kimkoa kama kawaida ni Mbeya mjini. Kwa hiyo tunaandaa timu zetu na mashindano ya mkoa yanatarajia kufanyika mwezi wa 5 kwenye tarehe 29. Sasa tumezoea kuwa na utaratibu, tunafanya mashindano siku 2 3 wiki kabla ya mashindano ya mkoa. Tumeona tunakosa ufanisi mzuri. Watoto wanapokuwa wamechaguliwa kutoka maeneo mbalimbali, ile kuelewana kunakuwa kugumu. Tumeamua tuwakutanishe mapema ili wapate muda wa mazoezi, at least kufahamiana na kujengeana uwezo wao kwa wao. Michezo. Michezo inatusaidia. Hizo ni faida za michezo. Tayari nimeshakujibia swali mojawapo. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa walimu wa St. Mary's. Nawashukuru St. Mary's kwa ushirikiano. Asanteni, nimejifunza kitu kikubwa sana mwaka huu kwa ajili ya St. Mary's na nitaendelea kuisemea. Natambua uwepo wa afisa michezo mstaafu. Mimi hapa ni afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini yupo afisa michezo mkongwe mstaafu.
Michezo. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia siku hii ya leo kukutana mahali hapa. Kwa majina naitwa Mwalimu Rei, kama alivyosema, ni afisa michezo mstaafu, nimestaafu miaka 4 iliyopita.
Baada ya kumpa nafasi huyo, labda nimkaribishe mwenyeji wetu, mkurugenzi wa St. Mary's kwa maana ya sekondari na primary kwenye kituo chetu cha Mbeya, aweze kutusalimia kwa sababu ametujali, ametupa eneo toka tumeanza kwenye volleyball. Mama, nakushukuru sana, nimekuwa sasa hivi najivunia na mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo naomba uongee na walimu wetu kidogo, wasalimie na wanamichezo ili tuweze kuanza.
Michezo. Amina, kweli ni furaha, afya na ajira, kwa sababu tunaona kabisa watu mna furaha zote. Nichukue nafasi hii kumshukuru afisa wetu wa michezo jiji la Mbeya kwa kuitambua St. Mary's kwamba tunaweza kufacilitate nafasi ambayo watu wanaweza kukusanyika, na nichukue nafasi hii kukutaarifu rasmi kwamba chochote kinachohusu michezo karibuni sana sana. Sisi ni watu wako, shule ni ya kwako, kati ya shule ambazo ulizonazo jiji la Mbeya. Kwa hiyo kila kitu mnakaribishwa jamani, kinachowezekana. Walimu wenzangu karibuni sana St. Mary's Mbeya. Watoto wangu karibuni sana shule ya St. Mary's ya Mbeya. Huyo hapa mjisikie mko nyumbani. Chochote uliza utasaidiwa. Hata kama najua kuna wengine wanatoka majumbani mbali wametembea kufika hapa. Kwa hiyo tutaona chochote kinachowezekana kwa ajili yao jinsi muda unavyokwenda. Kwa hiyo karibuni sana. Naitwa Anunciata Magani, ni mwanzilishi wa shule ya St. Mary's Mbeya na pia nipo mpaka sasa. Karibuni sana walimu, karibuni sana watoto.
Niwaombe St. Mary's walimu na wanafunzi, goli likifungwa tusiingie uwanjani, ni kosa. Naomba msiingie uwanjani na tuchelewe uwanjani St. Mary's.
Angel Ezron kutoka Asenshero, Regina Rugambwa kutoka Asenshero, Ebonita Sanke kutoka Asenshero, Vanessa Sanke, Christina Michael Halinji, Messi Lemi Nsalaga, Grace Jafeti Gombe, Blessing Sokoine St. Mary's, Grace Doto St. Mary's, Anita Mwakanyamale Nsalaga, Stella Salumu Nsalaga na Otigida Mgaya Asenshero. Hiyo ni idadi ya timu ya mpira wa mikono kwa upande wa wasichana ambayo kwa macho ya wengi nimeona inatosha. Asante, naomba kuwasilisha.
Lakini sio wote wamechaguliwa. Tutaendelea na mazoezi. Kutakuwa kuna siku moja ya mashindano ambayo tutacheza. Hizi timu tumechagua zaidi ya 2. Kwa hiyo wanafunzi watacheza, tutachagua tena timu moja.
Naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani. Leo tulikuwa na bonanza la michezo ambalo linaongozwa na afisa elimu michezo jiji la Mbeya, Madam Joyce Mwakifamba, ambalo limefanyikia shuleni kwetu St. Mary's. Ni kuwaandaa watoto kwa ajili ya michezo ya UMITASHUMTA. Kwa hiyo ameona ni vizuri tukaanza bonanza mapema, tukawaandaa watoto ili tunapoingia katika michezo kwenye mashindano ngazi ya wilaya, basi watoto wawe wamejiandaa vizuri, na hata wanapoenda kwenye mashindano ya kimkoa wao wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama St. Mary's ndio wenyeji wao, tumewakaribisha. Tuna eneo kubwa la michezo mbalimbali, kwa hiyo tunawakaribisha sana, siku nyingine waje. Sisi wenyeji wao tupo, kwa sababu sisi ni sehemu ya jiji la Mbeya, na ndio maana tunawakaribisha shule zingine waje.
Kwa jina naitwa Joyce Mwakifamba, mwalimu, ni afisa michezo halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa sasa hivi tumeanza mashindano ya UMITASHUMTA kwa maana ya maandalizi yake. Mwaka huu tumebadilisha utaratibu kidogo, tumeanza kwa kufanya mashindano ya mchezo mmoja mmoja kwa lengo la kupata muda mrefu wa timu kuwa mazoezini. Tulianza mwezi wa tatu, tulianza na mchezo wa volleyball, mpira wa wavu. Tumeshatafuta timu yenye timu kubwa kidogo. Leo tumefanya bonanza kwa mchezo wa handball kwa maana ya mpira wa mikono kwa wasichana na wavulana. Tumetafuta timu ya watoto 20 kwa kila mchezo, Mei 20, K 20, ili waweze kufanya mazoezi kwa pamoja na kujiandaa. Baadaye tutafanya shindano jingine kwa hizo timu wao wachezaji waliopatikana, kutengeneza timu moja tu, kubaki na watoto wachache wenye timu moja. Na haya yote ni maandalizi ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa. Kama ilivyo ada, UMITASHUMTA mwaka huu tunafanya mwezi wa 5 na kitaifa itakuwa mkoani Mtwara mwezi wa 6. Mimi nadhani changamoto kwenye upande wa michezo bado kwa walimu wetu kujitoa. Of course umeona jinsi viwango wanafunzi walivyovionyesha sio vizuri sana, kwa maana zipo shule ambazo zinafundisha, zipo shule ambazo hazifundishi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwa walimu wetu. Walimu wanatakiwa kujitoa zaidi, kujitolea muda wao wa ziada kuweza kuwafundisha watoto waweze kucheza. Kama unavyojua wazazi siku hizi, kila mzazi anaangalia taaluma, kila mzazi anaangalia taaluma. Lakini mimi siamini kwenye hilo. Kama angekuwa tuna wazazi wetu wote wanaangalia taaluma, tungekuwa hatuna viongozi wa michezo wenye uwezo wa akili. Kwa hiyo wote vyote vinatakiwa viende sambamba, taaluma iende, michezo iende. Mimi hapa ni afisa michezo na ni mwalimu kama walimu wengine. Kwa hiyo mimi nadhani vyote viwili nilivichukua kwa wakati mmoja na ndio maana niko hivi. Kwa hiyo mimi naomba tu walimu, wazazi watoe ushirikiano, walimu wajitoe, wote tukishirikiana sidhani kama kuna jambo litaharibika. Kwa kweli hatujawahi kufanyia mashindano katika kituo cha St. Mary's toka mimi nimekuwa afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa mwaka huu Niliwiwa tu nikaja kutembelea hapa, nikaona kwa nini nisiombe. Mimi ndio niliyeomba na nimepokelewa kwa mikono miwili, tena zaidi ya mikono miwili. St. Mary's imekuwa kituo kizuri sana kwangu cha kufanyia mashindano kama ulivyoona. Tumepata facilities zote, tunapata PA kwa maana ya public system. Tunapata, Mungu ametusaidia, ametupa chai. Kwa mfano leo watoto wote walioshiriki leo wamekunywa chai. Tunapata huduma zote kwa St. Mary's. Walimu wao wana ushirikiano mkubwa, wote wanashiriki, wanahamasisha watoto wao, wanahamasisha watoto wengine, mkurugenzi anakuja. Yaani kwa kweli pamekuwa pazuri, pana mvuto. Kwanza ukiangalia viwanja vyote vipo, facilities zote unazipata hapa St. Mary's. Kwa kweli mimi nimefurahi, na kwa kweli nitaendelea kuwaomba waendelee kunipokea kwa mikono miwili.
Jina langu naitwa Baraka Kisuda, ni afisa elimu wa kata, lakini pia ni mratibu wa elimu kwa ngazi hii ya wilaya. Na michezo kama ilivyo ada ni burudani, lakini sasa hivi michezo ni ajira. Sisi kwa level yetu ya msingi tumeanza UMITASHUMTA kwa ngazi hii ya mabonanza, lakini tunaamini kwamba kupitia mabonanza haya tunaweza tukakutana na wachezaji ambao wataiunda timu ya wilaya. Nitoe wito kwa wazazi, hasa wakati ambao tuko nayo sisi ya Nsalaga inafanya vizuri kwenye michezo, waruhusu wanafunzi wacheze, lakini na walimu pia wajitolee kufanya michezo, maana michezo sasa sio peke yake ajira, sio peke yake tu ni burudani na ni ajira. Ili pia niliseme kwa wanafunzi waendelee kucheza, tupate Tanzania ambayo ina viwanda vya michezo zaidi. Nashukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Noel Benjamin Kashinje, ni mwalimu wa handball, pia ni mwalimu wa hapa shule ya St. Mary's, nafundisha masomo ya uraia na maadili pamoja na vocational skills. Tathmini yangu nimeona ni wameanza vizuri kwa sababu tumeanza kucheza na Uwata, tumewafunga magoli 3-1 kwa wavulana. Tukaja kwa wasichana tukacheza na Ikulu tukawafunga magoli 6-0. Kwa mtazamo wangu ni mzuri kwamba tunaanza vizuri na saizi mechi itakayofuata tutacheza na Nsalaga. Nimeona wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya wanafunzi wangu wataenda kujifunza zaidi na kuona jinsi handball inavyochezwa kwa sababu mipira hii tumeanza kucheza hivi karibuni. Kwa hiyo hata aina ya wachezaji tulionao kama unavyoona ni vifupi vifupi, na ukiangalia wapinzani wetu tunaenda kucheza nao size ni warefu. Kwa hiyo maana yake kuna aina nyingine ya mbinu lazima niongee na watoto wangu ili waweze kubadilika, tutapoingia uwanjani tuweze kuangalia njia gani tunaweza tukashinda.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ray Kilongozi, nipo St. Mary's School kama mtaalamu na mwalimu wa michezo. Kwa ujumla, michezo iliyochezeka leo, yani handball, kwa timu zilizoshiriki zimeshiriki vizuri, na naweza kusema kwamba vipaji vinaweza vikapatikana kwa kadri jinsi ambavyo walimu wanafanya hiyo kazi mashuleni. Wito wangu kwa wazazi na kwa wanajamii kwa ujumla ni kusaidia watoto kuonyesha vipaji vyao ili tuweze kukuza hiyo talent identification.
Naitwa Mwalimu Tumaini Amos, natokea shule ya msingi Harinji iliyopo Uyole. Michezo kwa ujumla naiona mizuri, pia inajenga afya, watoto wanabadili mazingira, wanaona tofauti iliyopo kati ya mazingira yao wanayotoka na yaliyopo.
Yeah, thank you so much. My name is Godfrey Zulu. I'm right here at St. Mary's International School. Today it's a wonderful day. It's brilliant. People, they're amused everywhere. As I'm speaking right now, I'm in the dining hall. We are taking tea. It's just a short break to start our match. So we thank God for everything because He had prepared it that it's going to be a wonderful day today. And we also thank you, the organizers of this event. And also, not forgetting our mother, Madam Ngonyani, who is actually spearing Everything.
Naitwa Mwalimu Zaituni Kayugwa, natokea shule ya msingi Tambukareli. Kwa upande wa michezo hali imekuwa ni nzuri, watoto wamefurahi kwa sababu kwanza wametoka tofauti na mazingira ambayo wameyazoea, wamefika maeneo haya wamejisikia vizuri, lakini pia kukutana na wenzao wa shule tofauti tofauti, wanapokutana wanabadilishana mawazo, wanafurahi.
Mwalimu Rashidi Khalfan Sudi ni mwalimu wa shule ya msingi Nsalaga na ni kocha wa mchezo wa mpira wa wavu. Michezo ilikuwa mizuri kwa kweli, watoto wamefurahia, wameenjoy kwa sababu kumbuka, sisi shule ya msingi Nsalaga tupo nje ya mji, tumekuja hapa kati ya mji na umekuta wanafunzi wa shule mbalimbali, tumeshiriki nao, kwa hiyo watoto wamefurahia sana. Rai yangu kwa walimu wa michezo, wasisubiri serikali kwenda kuwasomesha, wasisubiri kipindi cha kumandaliza michezo ya UMITASHUMTA inakuja, wao ndo wanakimbilia kwanza kuandaa timu. Waandae timu mwaka mzima, watoto wafurahie wakiwa mashuleni mwao, kwa sababu michezo inasaidia kupunguza utoro mashuleni, inasaidia kufanya watoto wapende masomo.
Naitwa Mwalimu Farida Dyson, natoka shule ya msingi Kagera, kata ya Ilomba. Nimekuja hapa kimichezo. Nimefurahi kuona timu za hapa zote zimejitahidi kucheza katika handball. Nimefurahi sana kuona timu ya Asenshero na timu ya Nsalaga. Ukweli wamenifurahisha, wamecheza vizuri sana. Naomba tu wazidi waongeze kipaji chao vizuri sana, naomba serikali iwaangalie pia.
Actually, my name is Mr. John Mpangala. I'm a teacher at St. Mary's, Mbeya campus, and I'm so happy. I'm so happy today. As you can see, we are enjoying, people they are playing well. Yeah, that is.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Neema Petro Ngelima, ni mwalimu wa shule ya msingi Gombe. Tumekuja na watoto wetu kwa ajili ya kitalu cha Nsalaga. Mimi ninachopenda kuishauri kwanza serikali itoe fursa kwa walimu, japo tunaambiwa tujitolee, lakini iwe inatoa fursa kwa walimu kwenye mambo mbalimbali, mfano semina hizi ziwe zinatoa. Kwa kifupi, michezo ya leo tumefurahia, imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu, walimu wamejitokeza. Tunashukuru pia uongozi wa St. Mary's kwa ukarimu wao, wapo vizuri, tumewapenda. Tunashukuru sana, tunamshukuru mama yetu kwa kutupokea, walimu wote kwa ujumla wapo vizuri. Kweli michezo ni furaha na ajira, tumefurahia kwa kifupi.
Madamu Irene Mbogela ni mwalimu wa St. Mary's. Michezo nimeona ni mizuri na inatupa hamasa kwa watoto wetu kwamba endelee kujumuika na michezo kwa sababu michezo ni afya.
Naitwa Mwalimu Erasto Mligirichi, anatoka shule ya msingi Uwata. Kuja hapa kwa ajili ya michezo kwenye bonanza hili. Ni vizuri. Na tumewashirikisha watoto wetu nao wamecheza vizuri na tunaendelea kuwaandaa vizuri zaidi ili watoke na vipaji.
Kwa majina naitwa Messi Pascal Mjika. Ninafurahia sana michezo. St. Mary's ni kuzuri.
Kwa jina naitwa Avuniwa Godfrey Mdoe. Nimefurahia siku ya leo kuja katika kushiriki michezo.
Majina naitwa Stella Salum. Tulikuja kwa ajili ya kushindana katika michezo. Tunarudi kwa furaha kwa sababu tumeshinda. St. Mary's ni kuzuri.
Jina naitwa Raymond George Kingili. Kwa mimi nimefurahia michezo. Pia inatusaidia kujenga miili, pia inatusaidia kujenga afya zetu.
Kwa majina naitwa Grace Japhet Mbuga. Nimefurahia michezo kwa sababu inajenga mwili na nimeona mazingira ya St. Mary's ni mazuri. Nimefurahia kwa kuwa tumeshinda.
Adela Gilbert Malema ni mwanafunzi wa shule ya St. Mary's Mbeya. Kwa michezo ya leo tuliyoifanya tumejisikia sana vizuri. Tunawakaribisha shule zingine kuja kujifunza.
Majina naitwa Dorcas Dominic Mwakasinga. Mashindano ya leo nimeyapenda na shule nyingine karibuni St. Mary's tunakaribisha.
Mimi ni Lilian Hassan Makanda, nimekuwa goalkeeper kwa mchezo wa leo. Mchezo wa leo nimeufurahia sana na imani Mungu atatubariki.
My name is Josephine. The game of today, it was nice and I really appreciated it.
My name is Lightness Simon Bilinyi. First of all, I want to thank God for this new day which has given us. And another thing, I want to thank Madam Gonyani for giving us many things like balls.
Naitwa Immaculate Joseph Mapunda. Napenda sana kumshukuru mama yetu Mama Ngonyani kwa kusaidia siku ya leo, tunamshukuru sana. Pia napenda kuwapa advice kwa wale wazazi ambao watoto wao wazazi wao wanawakataza kuja kucheza. Mchezo huu ni mzuri na wakaribisha wote mje kucheza.
My name is Jessica Matthew Nzari. I am in Standard 7. I'm happy for this good day which God has given us, and I would like to thank Madam Gonyani for this nice day, for giving us a chance to play with other school. Thank you.
My name is Carol Bush. I come from Mbeya. My school name is St. Mary's International School. I like to thank Madam Gonyani and also God for giving us this new day. And this day it was good for our talents to be shown for sports. I thank God and other people and those people who participated in these sports. I thank God.
Tunashukuru siku ya leo tumeshaanza michezo ngazi ya shule ya msingi. Kwa kweli mazingira ni mazuri kuangalia katika shule yetu. Mazingira yanapendeza, yanaridhisha, viwanja vinaridhisha. Ni kweli toka shule mbalimbali wanafunzi wamefurahi na eneo, wameona viwanja vinapendeza. Kwa hiyo nihamasishe pia kwa wanafunzi na kwa wazazi wanaoniangalia, tusiwabanie watoto kwenye mpira, tuwaachie wacheze, maana ni sehemu ya maisha kwenye maisha yao. Umri kwanza unawaruhusu kucheza mpira. Sisi wazazi saizi hatuwezi kuhangaika kwenda kurukaruka kucheza cheza mpira. Kama hatukucheza mpira tumeshachelewa. Basi tuwaachie watoto wacheze, tuwape nafasi. Na wanapocheza mpira huwa wakati fulani maovu yanaondolewa, wanakuwa na mawazo mazuri. Hawezi kuwa na mawazo maovu wakati muda wote yupo kwenye michezo. Atakuwa na tafakari tu jinsi ya kucheza, jinsi ya kupiga chenga, jinsi ya kurusha mpira, hatakuwa na mawazo kuwaza pia mawazo yasiyofaa, kumwaza mvulana wala msichana inakuwa haipo. Maana akili ambayo itakuwa imedumaa, hiyo ndiyo shetani anaitumia. Lakini shetani akikuta akili iko busy wakati wote kutafakari hiki na hiki, shetani hawezi kuitumia. Kwa hiyo ndugu mzazi, na kushauri umruhusu mtoto wako aje kwenye mchezo, acheze mpira, acheze netiboli, kila mchezo wa aina yoyote. Hii shule tumeanzisha michezo mbalimbali. Nipende kusema asanteni kwa kuniangalia.
Kwa majina anaitwa Patrick Chalamila, ni mdau wa michezo. Leo nipo hapa katika shule ya St. Mary's International School. Tumekuja hapa kwa ajili ya masuala mazima ya michezo. Kama tunavyofahamu, michezo ni inaleta furaha, lakini pia michezo inajenga ajira. Kwa hiyo mimi nadhani kwa serikali ingeangalia kwa uwanda mpana kuwawezesha hawa walimu hasa wa shule mbalimbali ambao wanasimamia michezo, kwa sababu tumeona kwa asilimia kubwa wanajitolea, lakini basi ingewezesha hata kwa namna moja au nyingine, kwa mfano kuwapa semina mbalimbali zinazohusu michezo ili waendeleze vipaji vya watoto wetu huko endapo, kwa sababu tunafahamu ili tupate timu bora ya taifa basi inabidi tuwekeze huko chini.
LOLEZA TV.